Wanajeshi waliobadili jinsia wamewasilisha mashtaka yao kupinga marufuku ya Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu watu waliobadili jinsia kujiunga na jeshi la nchi ya Marekani. Mbali na amri ya utendaji iliyozuia huduma za kijeshi kwa watu waliobadili jinsia, Trump alitoa amri ya utendaji saa chache baada ya kuapishwa kwa rais iliyolenga ideolojia ya kijinsia. Amri hiyo ilijitangaza kwamba serikali ya Marekani itatambua jinsia mbili pekee, kiume na kike, na kwamba jinsia hizi hazibadiliki na zina msingi katika ukweli wa kimsingi na usiopingika. Ikasababisha idara ya jimbo kusitisha maombi yote ya pasipoti yanayotaka kubadilishana alama ya jinsia. Mashirika mawili makubwa ya sheria ya LGBTQ ya kitaifa yalifungua mashtaka ya shirikisho Jumanne siku ya Januari 28 kwa niaba ya wanajeshi 6 waliobadili jinsia na watu wawili waliobadili jinsia wanataka kujiunga na jeshi. Nini maoni yako kwa hili ambalo linaendelea, sakasaka hili, sekeseke hili? Sasa maoni ya wadau kama kawaida yanakuwaga ni mengi siku zote, kutokana na kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Sasa Trump yeye amepiga marufuku wanajeshi ambao wamebadili jinsia kujiunga na jeshi. Huyu mwingine anasema Marekani haipoi haiboi, ila Trump ni mteule wa Mungu kudhibiti ufuska wa Marekani ambao umezidi. Yaani kupitia siku sijasikia habari za Trump nahisi kuumwa. Huyu ni jemedari kabisa. Huyu mwingine anasema Marekani kumechangamka hadi raha. Hii kesi ya nini tena? Ya, hayo ndio maoni ya watu wakitoa maoni yao mara baada ya wanajeshi waliobadili jinsia kufungua kesi dhidi ya Trump ambaye ametia ngumu kwamba jinsia ni mbili tu, kike au kiume. Hakuna longolongo hapo. Huo ndio msimamo wa Trump. Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kumhusu Donald Trump na kesi nzima ya wanajeshi ambao wamefungua kuhusu ishu nzima ya ushoga. Kuhusu ishu ya mapenzi ya jinsia moja na kubadili jinsia.